Utasema kwamba wananchi wamejenga kwenye ushoroba. Wananchi hawaanzishi kijiji kwa siku moja. Kijiji hakioti kama uyoga. Au mji hauanzi kwa siku moja ukasema kwamba wananchi wamejenga kwenye ushoroba. Kijiji wake kinaanza kidogo kidogo, na miji pia inaanza kidogo kidogo kwa nyumba moja ya pili. Ni kwa nini wahifadhi au idara maliasili unapoona kwamba kuna kijiji kinaanzishwa kwenye eneo la maliasili, ni kwa nini usiwakataze wale wananchi, uambie kwamba hapa ni shoroba? Lakini unangoja mwananchi amejenga nyumba yake ya thamani, mnakuja kubomoa kwamba hapa ni shoroba na malipo yake yanakuwa ni kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hili naomba nisiunge mkono, nisiwaunge mkono. Mheshimiwa Mwenyekiti, na nikupongeze tu Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mchengerwa kwa kwenda Tarime na kwenda Mbarali, na nikuombe usiache kufanya hivyo. Usifanye kazi ya kukaa kwenye kompyuta ofisini, fanya kazi ya kwenda site ili uone maeneo yako yakoje. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kwanza nianze na migogoro ya wananchi kati ya wananchi na wahifadhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, migogoro hii ukiangalia kwa undani imesababishwa na sababu ya wizara yenyewe kutokuweka mipaka yake, na hivi karibuni ndio kumekuwa na uwekaji wa mipaka hiyo. Hifadhi nyingi mipaka yake haijulikani, na hili ilisababisha wananchi wengi kwenda kujenga kwenye maeneo ya hifadhi. Sababu kinachojitokea sasa hivi ambacho wizara inakuja inasema hapa ni ushoroba wa wanyama, wizara inakuja inasema hapa wananchi wamevamia, lakini vijiji vingine tulikwenda kule Kilosa tulikuta vijiji vya Ng'ombo viko katikati ya hifadhi, lakini kuna zahanati, kuna shule, vitu ambavyo vimewekwa na serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona TV kila siku zikitangaza, unamtangaza tembo, unatangaza sijui nini. Tunaomba pia muweze kutangaza utalii mwingine, muweze kutangaza utalii wa fukwe, muweze kutangaza utalii wa Malikale, lakini pia muweze kuangalia vivutio vingine viko wapi. Na hasa sasa hapa naomba nizungumzie watu wa Malikale. Watu wa Malikale, Mheshimiwa Mwenyekiti, wamekuwa ni wazembe ambao hawafuatilii Malikale zilizoko kwenye mikoa. Katika mikoa yetu kuna sehemu nyingi sana ambazo ni vivutio kwa wananchi, lakini ni vivutio pia ambavyo vinaweza vikaleta pesa kwa serikali yetu ya Tanzania. Lakini wao Malikale wamejikita sehemu moja. Kila mkoa una historia yake. Kuna mambo ya machifu, kuna mambo chungu nzima. Unakuta kuna sehemu ambazo kuna mikoa ambayo ina historia ya biashara za utumwa. Kuna maeneo ambayo wa koloni, yani niseme labda wageni walivyokuja kwa mara ya kwanza waliingilia pale, lakini kuna watu wavumbuzi wa kwanza ambao walikwenda yale maeneo. Sehemu kama hizo hawa watu wa Malikale wanatakiwa waifuatilie.
Taarifa.
Endelea kuchangia mchangiaji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, amenikoroga kidogo huyu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niendelee. Ninaomba TANAPA iongezee bajeti. Tulikuwa na hifadhi 16 zikaongezwa hifadhi, sasa hivi ziko hifadhi 22. Pesa ni kidogo, lakini TAWA pia waongezee kwa sababu mapori yaliongezwa lakini pesa zikuongezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana.